Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula akiwa bado yuko kule masomoni, lakini bado vitu anavyozidi kutuletea ni vikubwa zaidi.
Paula Masanja. Ya, watu wanasema kamekonda sasa hivi aka binti.
Kamekonda?
Kuna video moja hapa nimeiposti, nimewasogezea, wanadai kwamba kama kamepungua sana, watu wanasema kwamba masomo, wengine wanadai kwamba kana mawazo, kakimwona Rayvanny kanapiga picha na kina Ami Chami, Abichami.
Abichami.
Kana hakaamini hivi kweli anaweza kuwa ni mpenzi wake, ni rafiki yake tu, ni kazi au ni mpenzi wake. Yani kanakuwa kana mambo mengi jumsha masomo, kanajikuta kanapungua sana. Kako zake huko Takei, Uturuki. Uturuki.
Abichami anaweza akampa mawazo Paula kwa sababu Abichami ana kitu ambacho kinamweka karibu na Rayvanny.
Okay.
Pia unaenda pia Rayvanny ni msanii, lakini pia naye anahitaji kuimbiwa.
Kuimbiwa na msanii mwenzie. Okay.
Katoto kakeke kanamuimbia vizuri. Jua kale katoto bwana kakiimba hasa ule wimbo wao ule wana.
Stay ile si ni stay.
Inaitwa Stay, eh?
Yeah. Yeah.
Sijui ameimba lugha gani mimi?
Labda Kikongo na Kikasai na Kimasai.
Ameimba sijui lugha gani?
Kifaransa kile itakuwa ile.
Sijui Kifaransa.
Sio vizuri sana yule.
Ameimba mimi nikisikiliza ule wimbo hata kama niko kwenye makelele kiasi gani, aga najikuta naanza kusinzia. Hata kama niko sokoni Kariakoo nasinzia.
Haya bana. Moto wako wewe ni wa pekee yako.
Naanza kusinzia. Mtoto anaimba mpaka na unasikia raha. Sasa bwana Paula ameweza kuposti hapa, hii ni passport.
Sawa? Okay.
Na hii ni anasema ni hii passport ni kwa ajili ya mbwa wake.
Sawa?
Ni kwa ajili ya mbwa wake. Hapa kuna Takeye. Takeye manake ni Takei.
Okay.
Hapa sasa ni kitakei hiki sasa. Ukiuturuketi kituruketi.
Yeah. Take care.
Take peti passport anvereyeva petit passport.
Ni petit passport.
Enveriava passporta. Manake hapa hii ni passport ya mbwa. Hii ni passport ya mbwa. Na hakukomea hapo. Paula akaja akaandika kwamba mtanikoma nikitua hapo na mbwa wangu hapo Bongo sasa.
Sawa?
Mbwa wangu ana passport tayari. Afu akawatagi pale watu ambao anawapenda. Kuna Unique sijui Finest, kuna huyu anajiita Lilo Mamap, alafu kuna Kajara Frida, kuna Katema Sanja,
Ndio kina Kajala.
ni Kate Masanja.
Tema sana.
Kate Masanja, alafu kuna Michambo Original. Hii ni akaunti ya udaku ambayo inamsifiaga ya shogake, inayomsifia kwenye mambo tofauti tofauti.
Ya udaku. Ya shoga yake. Sawa sawa.
Kwa akaitagi na yenyewe pale hivi.
Kwamba amepata passport ya mbwa wake, atakuja naye Bongoland, muone. Sasa mbwa nini sasa jamani? Mbona watoto wa kike siku na mambo ya ajabu sana, mambo mengi. Sasa mbwa wa nini sasa jamani?
Sasa ukisema hivyo maana yake umesema wewe sema
Bora hata mbuzi. Sasa hata mbuzi wa Takei akaja naye huku.
maisha yako wewe ni magumu. Unajua watu kama nyie ambao kidogo mmepitia maisha magumu, mnakuwa mnaona vile vitu vya starehe vinakuwa havina umuhimu.
Dini yangu hairuhusu kufuga mbwa.
Labda wewe sasa, lakini sio kwa nani.
Nikuja na mbuzi kwamba kuna mbuzi wangu amepata passport.
Sasa wewe kama imani yako hairuhusu, wengine inaruhusu.
Si ndio hivyo sasa, lakini sasa nakwambia hata kama imani inaruhusu, kija na mbuzi wa kitoweo fresh sana, ina sound sana. Piga supu pale mbuzi wa Takei. Tushazoea mbuzi wa bongo bongo hapa nakuja tunatetea mbuzi ya Takei nini, tunaona sasa kama mbuzi yako fresh.
Sio kama Wema anavyoenjoy na mbwa wake.
Ya, wanakuwa wanafurahia sana wakina Tiffany na mbwa yao nini, lakini pia kwa hiyo mbwa atakuwa amenunuliwa na mamake au Vivani.
Hii atakuwa amejinunulia mwenyewe.
Ala anatoa wapi?
Boom.
Kule hawana, kule hawezi kupewa. Kule upewe hela hizo. Yaani hizo kila kitu unapambana mwenyewe. Kule yani unalipa ada ni nini? Yaani kule maisha ni magumu sana. Upewe kwenye boom kwenye nchi ya watu, wewe ni nani? Utatusaidia nini baadaye? Kwa hata vyuo vya Tanzania hapa ambao wageni wote wanakuja kusomea hapa huwa wanacheza na hela yao tu. Kwa sababu sisi tukikupa hela joki amsha tutalipata wapi? Kwa hiyo ni kazi sana kupewa boom huyu kapewa nchi za kigeni boom hilo boom.
Huyu hapa kaja akasema kwamba Paula ameshamkatia pasipoti mbwa wake na wa huko Uturuki na anakuja naye Bongo akifunga shule. Wanasema wa Bongo mjiandae.
Kwa Kwa maana yake anakuja kwenye ndege ya mizigo au anakuja naye kwenye ndege ya abiria.
Ile ni kama yani ile kwenye nchi za watu wengine wanaheshimu sana wanyama. Kwa hiyo ile maana yake anakuja nao tu ameibeba kwenye nani yake.
Kuna experience hiyo au unahisi inaweza ikawa ni hivyo kwa sababu yule ni mnyama, ni kama mzigo, kwa hiyo unaweza kachezea kwenye ndege ya mzigo.
Sio mzigo, mzigo ni maboksi manini. Sasa ule ni mnyama, yule ni kiumbe hai.
Kwa labda unaweza kusafisha sasa
Kile ni kiumbe hai, sio mzigo.
sasa kuna watu ambao hawatakiwi ukae karibu na dogi, wanaogopa nini vitu kama vile. Kwa hiyo huwezi kwa disturb watu wamekaa wametulia, ukaja na
Wewe si unakaa ile
Ushapanda ndege?
anapanda ndege saa ile first class. Kwa hiyo unakuta anakaa kwenye kiti chake mwenyewe. Sasa nani atamdisturb?
Ushapanda ndege? Au unaangalia kwenye movie? Ndege kabisa, ndege zile. Ah, ndugu yangu, hata kaa kwenye mzigo huyo nani wako. Ni sana unatoa ng'ombe hata huko nje India wapi. Kaa kwenye mzigo atamshusha airport, atamchukua, lakini kukaa hivi yani ukae na mbwa, sidhani kama naruhusu. Usha kupanda kwenye basi hata na mbwa? Kwa hiyo ushaona mtu amepanda na mbwa hata kwenye basi? Eh? Ah, tunajaribu kuimagine yani ushakuona hata mtu ameingia kwenye basi na mbwa yupo, yani ni mbwa wake, eti mimi hesabu mimi na mbwa wangu. Eh? Labda kama ni private jet. Labda kama Rayvanny atamtumia private jet hapo fresh.
Wangu nachekea. Wewe tatizo lako wewe umaskini.
Mimi nakwambia ni kitu ambacho una experience hiyo ya kwamba ushawahi kuona hiyo ndege hiyo anaweza akapanda naye tu kama kawaida tu nini akaja naye.
Wanapanda kwa sababu mimi nakumbuka nilitoka na mtu ilikuwa natoka hapa Bongo. Nilikuwa naelekea Malawi. Mbona nimeona jamaa amepanda na mbwa wake.
Malawi iko sehemu gani?
Serious, kwa sababu ile pale hivi sasa unakuwa huko kwenye nani yako mwenyewe. Sasa unamdisturb nani? Au mdisturb alafu ule ni kama vile mtoto wako. Unajua wale wanaheshimu, yani yule kwanza anapompakata yani kama vile mtoto wake.
Ya, inawezekana.
Sasa uwezo gani?
Inawezekana, lakini pia inategemea pia na ukubwa wa mbwa kwa sababu kuna vidogo, kuna vikubwa.
Si ni mbwa ya kawaida tu. Kwani unataka
Inategemea na ukubwa, yani inaweza kuwa kuna mbwa mkubwa labda kuna nini hivyo kadogo.
kwa amenunua mbwa wa kijeshi?
Yeah. Labda ni likubwa sana, labda nini limepanda nini, sio la kizungu, sio vile vidogo vidogo vile.
Ila mwanangu nikwambia, unajitahidi pia unatembea kwenye miji tofauti tofauti.
Malawi ipo upande gani kwa Afrika?
Unajitahidi unatembea katika miji tofauti kwa sababu
Nataka nikukamate Malawi ipo upande gani wa Afrika?
unapokaa sehemu moja tu kila siku, akili yako inakuwa inadumaa. Unaona wewe mbwa ni kiumbe hai, unapakiza kwenye mizigo.
Ni kiumbe hai.
Akipigwa mle na nani?
Kwa mfano zile unataka kuniambia wale mbwa waliotoka walionunuliwa wakina Tiffah, so, kama vile sasa wenyewe wamewapokea, walisema kama tumezipokea zawadi zetu ambazo zilinunuliwa papa.
Kwa hiyo zilipelekwa kwenye mizigo.
Zilitoka wapi? Kwa maana yake zilipandishwa kwenye siti zikakaa, zikaenda mpaka kina Tiffah au zilifika fikaje?
Zikapelekwa kwenye mizigo.
Wewe si zilipanda kwenye siti?
Hamna, zile zinaenda zinasafirishwa, yani kama vile unatuma kiumbe chako hai kinasafirishwa katika nanili ya kistaarabu.
Panda kwenye mzigo hiyo.
Sio hamna mizigo.
Kwenye mzigo. Ule ni mzigo.
Hamna.
Haya bana.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.